Hapa, lakini mimi ni mtu wa uzima.
Amen.
Kwa hiyo lazima uzima ndio utakaodhihirika katikati ya maisha yangu.
Amen.
Kwa hiyo Pastor, kweli Mungu akubariki sana kwa namna ya kutokea kwako duniani na katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam. Naam.
Nilijaribu kuzungumza kwamba kama ungelikuwa katika taifa la Israeli, kwa jinsi wale watu walivyo, ungelikuwa katika nafasi kubwa kwa sababu ya kipawa ulichonacho na karama uliyopewa.
Sawa. Sawa.
Lakini nchi zetu hizi za Afrika ndio maana tumekuwa watu wa nyuma. Hata kama tungesaidiwa kwa namna gani hatuwezi tukavuka, kwa sababu ni watu ambao hatuwezi tukafanya mambo katika misingi ya kipawa, katika misingi ya karama tulizopewa. Hiyo tumesha nyang'anywa mpaka kwa neema ya Mungu atokee watu kama akina John Pombe Magufuli na watu kama ninyi, na kwa wakati wake, ili dunia ifumbuke ijue. Hapo ndipo nadhani tunaweza tukapiga hatua nzuri.
Okay.
Lakini kwa haya ambayo Mungu anakutumia kweli, kwa wale wachache wenye siri ya kuelewa, maana kuelewa ni kujaliwa, sio kuko chini ya akili ya mwanadamu, basi tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hayo.
Asante sana.
Asante sana baba.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina baba.
Asante.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Wanangu, tembeeni na Yesu, tembeeni na